Uhali gani mtazamaji wa UTV, karibu sana. Ni siku nyingine tunakutana kwenye uwanja wetu pendwa wa makala za teknolojia. Hapa tunakumbushana mambo gani muhimu ya kuzingatia katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia na ukuaji wake, lakini tunaangalia wabunifu wetu wanafanya nini katika kutuendeleza na kusukuma gurudumu katika ukuaji wa sayansi na teknolojia. Tangu mwaka 2019 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipopiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki, juhudi za kutengeneza mfuko mbadala na vifungashio zimekuwa zikifanyika kila uchao na wajasiriamali mbalimbali kwa kutumia mikono. Swali ni je, kweli tutafika bila ya kuwa na mashine za kuharakisha uzalishaji? Jibu baki nalo. Kupitia ujuzi na ubunifu wa vijana tunapata suluhisho lake. Hapa ni mawazo na uwasilishwaji wa wazo bunifu la biashara.
Huyu ni mjasiriamali ambaye hapo mezani kuna bidhaa zake. Tukiangalia kwa makini tunaona kuna betri, kuna kama nyaya nyaya, na humo ndani ya hivyo vifungashio kuna hizo bidhaa. Na ni bidhaa ambazo zinatakiwa zidumu zaidi ya mwaka. Sasa ukiangalia aina ya kifungashio na aina ya bidhaa ambayo huyu mjasiriamali anayo ni vitu visivyoendana. Sasa hii inatupa picha kwamba kuna tatizo au ukosefu au upungufu wa vifungashio, na hiyo ndo changamoto kubwa ambayo ilitufanya sasa sisi tufikirie kuja na wazo la kutengeneza vifungashio. Na asilimia zaidi ya 50 ya wajasiriamali wadogo na wakati hawafuati utaratibu ulio sahihi wa kutengeneza wa ufungashaji wa bidhaa zao. Sasa sisi tukaja na suluhisho la kutengeneza vifungashio, lakini hivi vifungashio tutavitengeneza kwa kutumia mashine yetu ambayo tumeibuni, tutaiona hapo nje, lakini mfano wake ni huu hapa. Sasa mtu anawezaje akapata, yani atatumia utaratibu gani ili kupata huduma yetu kama ni vifungashio? Cha kwanza atatuambia anahitaji kifungashio cha aina gani, na cha pili atafanya malipo, na cha tatu atapata bidhaa yake kwa namna ambayo tutakuwa tumekubaliana, labda atafuata tunapozalishia au tunampelekea alipo. Hapa ni thamani na faida za kwa nini mtu achague kupata vifungashio vyetu. Kwanza tunatarajia kuzalisha vifungashio ambavyo vitakuwa ni gharama nafuu, lakini pia vitazingatia mahitaji ya mjasiriamali, ana bidhaa gani, anahitaji kifungashio cha aina gani, na pia kifungashio chetu kitakuwa ni rafiki kwa mazingira na kitadumu kwa muda mrefu kulingana na ubora ambao tunatarajia kuzalisha. Faida ambazo mtu anaweza kapata akitumia vifungashio vyetu, kwanza anapunguza gharama zinazotokana na kuharibika kwa kifungashio, na pia tunafikiria mtu akitumia vifungashio vyetu itamsaidia hata pia kuongeza wateja kwa sababu ya muonekano mzuri wa kifungashio chake na ubora wa hicho kifungashio. Namna gani tutafanya biashara sasa? Cha kwanza itakuwa ni B2C, yani business to customer. Mtu mjasiriamali mwenyewe anaweza akatuona, akatueleza bidhaa zake na aina kifungashio anachokihitaji, afu akapata boksi hiyo au hicho kifungashio. Lakini pia tunatarajia kuzalisha vifungashio ambavyo tutawauzia wasambazaji wengine wa vifungashio ambao wao sasa watakuwa wana supply kwa hawa wajasiriamali wadogo wadogo.
Changamoto kubwa ni ukata na njia za kupata mitaji.
Kwa mpaka hapa tulipofikia, tunahitaji fedha kwa sababu tumesha develop prototype yetu, tutaiona hapo nje, lakini tunahitaji tutengeneze mashine sasa ambayo itaturahisishia, ambayo tutaboresha changamoto ndogo ndogo ambazo tumeiona kwenye hii tulionayo sasa hivi. Lakini pia tunahitaji ofisi au mahali pa kuzalishia hivi vifungashio vyetu.
Je, serikali inasemaje juu ya hili?
Jambo lolote zuri linakuja, lakini kunakuwa na changamoto. Unajua tena vijana, kwenye ile mikopo ya halmashauri ilikuwa inatolewa ile, kuna vijana, wanawake na wenye ulemavu.
Vijana wanawake walikuwa wanafanya vizuri sana, kina mama wale wakipata mikopo wanafanya biashara wanarejesha. Hata wale wachache wenye ulemavu waliokuwa wanapata wamefanya vizuri. Sasa shida ilikuwa kubwa sana kwa vijana hawa mabwana, pamoja na kwamba ni wenye ubunifu, wenye ari, huwa hiyo yote hiyo energy iko kote kote kwenye kufanya mazuri, lakini na pia kwenye kufanya mabaya. Vijana walikuwa wakipata mkopo, ukishapata kwamba labda milioni 10 wakikaa au clear up wao, wakishachukua hela yao kwanza naulizana, tuko ngapi? Sita, hebu ngapi ngapi? Waishagawane, kila mtu anaenda na shughuli. Kwa malengo ya ile mifuko ya kufanikiwa. Ndio maana hata juzi juzi kwenye taarifa ya mkaguzi wa hesabu alisema hela nyingi sana imepotea. Kwa hiyo ndio maana serikali ikaona basi tutafute namna nzuri ya utoaji wa hizi pesa ili tuweze kufikia malengo. Malengo ya vijana wenyewe, lakini malengo pia ya serikali katika kuhakikisha kwamba vijana wanapata faida. Lakini kuna mfuko pia wa maendeleo ya vijana ambao upo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, ambapo kijana yoyote mwenye miaka 15 mpaka 35 anaweza akakopa. Kijana mmoja mmoja aliye kwenye kampuni ya vijana au hata kikundi. Na mikopo hiyo kiwango cha juu kabisa ni shilingi milioni 50 ambayo utailipa kwa miezi 36 plus grace period ya miezi 6 kwa riba ya 5% kwa mkopo mzima. Kwa ukiangalia ni mkopo nafuu sana kwa aina ya vijana wenye commitment kama nyinyi ambao mnajua mnachokitaka. Hizo ndio aina ya fursa ambazo serikali imezitoa ili kujaribu sasa kuendeleza huu ubunifu ambao kama nyinyi mmeanzisha. Na mimi ni waase nyinyi kama, kwa sababu ukiangalia moja ya mahitaji ambayo yamesemwa hapa ni pamoja na kupata mtaji. Hilo ni eneo moja wapo ambalo mnaweza mkapata mtaji katika kufanya huu ubunifu tulioutengeneza tunaoendeleza hapa leo ufikie hatua ya uzalishaji. Kuna juhudi nyingine pia, kwa mfano serikali katika sheria yake ya manunuzi ya umma imetenga kwamba kampuni za vijana kwenye bajeti ya kila taasisi ya serikali itenge 30% kwa makundi maalum kwa mgawanyo wa wazee na wenye ulemavu 5% 5%, wanawake 10%, vijana 10%. Kwa hiyo nimeona hapa katika bunifu zetu, kwa mfano ya mashine ya kutengeneza fence, mashine ya kutengeneza kukausha, lakini hata pamoja na hii ya vifungashio. Hii huduma mnaweza mkatoa kwenye taasisi za umma mkifikia level ya uzalishaji, ambayo hiyo ni nafasi ya upendeleo kwenye taasisi yoyote ya umma, kwa sababu tayari mnaanzisha makampuni, mnaomba tenda.
Tutoke nje sasa kwenye uzalishaji wa mashine hii.
Kwa jina naitwa Frank Pasco, nawakilisha kikundi kinachoitwa Clear Up. Clear Up ni kikundi kinachojihusisha na utengenezaji wa vifungashio aina ya mabox kama ambavyo mnaona hapa. Kufikia kupata wazo hili lilitokana na changamoto iliyopo hivi sasa, ambapo wajasiriamali wengi kuanzia wadogo wadogo au hata wakubwa wanapata changamoto ya upatikanaji wa vifungashio wanavyovihitaji, tukiwa tunamaanisha kwamba ubora wanaotaka, size wanayotaka kwa gharama ambayo wanaweza kuimudu. Hivi sasa kuna baadhi ya makampuni mbalimbali yanayozalisha vifungashio, lakini gharama zao zinakuwa ni kubwa zaidi ambapo inapelekea mtu anayeanza anashindwa kumudu gharama hizo. Lakini pia anapohitaji namba ndogo ya vifungashio inakuwa ni changamoto, unalazimika mpaka ununue labda pesa 100 au 200. Kwa kuiona hiyo, tukaja na mashine hii ambayo itawezesha utengenezaji wa hivyo vifungashio kwa haraka zaidi, lakini pia kwa size tofauti tofauti bila kutumia gharama kubwa kubadilisha ile size ya kifungashio kati ya mteja mmoja na mteja mwingine. Ya mashine hii tumepitia hatua zile za mwanzo, maanake tulikaa mimi pamoja na wenzangu kupitia program iliyoanzishwa na Jamii Tech kwa kupitia msaada wa JK Foundation ikifanikia hapa SIDO TLED Hub Mwanza. Maanake tulikutanishwa wote tukaja na mawazo tofauti tofauti, lakini pia tukaweza kufikia hili kwa kuangalia changamoto zinazozunguka jamii yetu katika maeneo ambayo yanatuzunguka. So tukaanza na wazo kama wazo, tukakaa tukalijadili, tukatengeneza prototype ya kwanza, ilikuwa ya mabox tu kuonyesha jinsi gani ambavyo ile picha kuweza kuweka katika uhalisia. Lakini pia kwa kupitia Jamii Tech tulikuwa na walimu ambao ni kama mentors ambao walituguide kwa baadhi ya changamoto ambazo tulizipata ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafanikisha kutengeneza project hii, na tukafanya prototyping kuanzia kwenye designing mpaka mwisho ambapo unaiona hii ni prototype ya kwanza.
Nguzo ya maendeleo ya jamii ni nguvu kazi na ujuzi wa vijana katika kujiajiri.
Niwashukuru Jakaya Mrisho Kikwete Foundation, Twende pamoja na SIDO kwa kuweza kuandaa mafunzo haya ya kwa ajili ya kuwaendeleza vijana, mawazo ya vijana ya ubunifu ambayo yanaweza yakatatua changamoto mbalimbali zilizopo kwenye jamii yetu. Hilo ni jambo muhimu sana kwa sababu tunafahamu jamii yetu zinakabiliana na changamoto nyingi sana, ambapo vijana kama yalivyosemwa mwanzoni kwamba ndio wenye ari, ndio wenye ubunifu, ndio wenye uthubutu. Kwa hiyo sisi sote tunawategemea sana vijana kwamba ndio watuongoze katika kutafuta majawabu ya changamoto mbalimbali zinazotukabili. Nafikiri wote tunafahamu, wenzangu waliotangulia wamesema hapa umuhimu wa vijana kwenye nchi yetu na duniani kwa ujumla. Kwa Tanzania kwa mfano ukiangalia kwa sensa hii iliyofanyika muda sio mrefu mwaka jana Agasti, vijana wako karibu milioni 20. Ni milioni 20 na kidogo, ambayo ni idadi kubwa sana kati ya watu milioni karibia 60. Sasa ukitoa watoto, ukitoa wazee na watu wazima kwa makundi haya, vijana ndio kundi ambalo lina nafasi kubwa sana kwenye idadi ya watu. Mbali na hiyo, ukichukua idadi ya watu wenye uwezo wa kufanya kazi, vijana ni asilimia 56. Sasa asilimia 56 ni sehemu kubwa sana na muhimu sana kwa taifa, kwani wao ndio sehemu kubwa ya watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi na kuleta mabadiliko katika taifa lolote lile, ikiwemo nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo lakini ukiangalia sasa kwenye hii idadi kubwa ya vijana pamoja na wingi wao wa idadi, vijana pia wanakabiliwa na changamoto nyingi sana. Mojawapo ya changamoto ambayo sasa inapelekea sisi kuwepo hapa ni vijana kukosa ujuzi ambao ukawapelekea kujiajiri. Sasa hiyo ni sehemu muhimu sana kwa vijana katika kuwafanya waweze wakakimu maisha yao ya kila siku na kujipatia kipato. Kwa hii ni jambo muhimu sana na namshukuru ndugu yangu Mr. Bakari, meneja wa SIDO, Pamoja na Twende na Jakaya Mrisho Kikwete Foundation kwa kuona umuhimu wa kulifanyia jambo hili, kulipa umuhimu ili liweze likaleta matokeo chanya kwa vijana ambao mwisho wa siku tutatatua changamoto mbalimbali za katika jamii yetu. Kwanza niwapongeze Naweza, niwapongeze CREUP pamoja na SAT kwa hizo bunifu zenu. Kwa kweli hiyo ni hatua kubwa sana. Kwa muda wa wiki 4 kufikia hapo mlipo ni jambo la kujivunia sana. Tumepata ushuhuda hapa kwamba sehemu nyingine imeweza ikachukua muda mrefu zaidi kuliko mliochukua nyinyi. Kwa hiyo maana yake nini? Juhudi na commitment mlioonyesha wakati huo wa mafunzo ndio imetupelekea kufikia hapa. Na hii ndio aina ya vijana ambao kama taifa linahitaji kuwa nao ili kufikia maendeleo na malengo yake. Tunajua nchi yetu lengo lake imesemwa hapo. Moja ya lengo kukuza uchumi, kuwa na uchumi wa viwanda na uchumi shindani. Lakini nani wanaoweza wakatufikisha hapa? Mojawapo ni vijana ambao ndio idadi kubwa ya watu wenye uwezo wa kufanya kazi.
Sasa mashine inawezaje kufanya kazi ya uzalishaji?
Kama ambavyo umeshaona awali, hii ndo mashine ya utengenezaji wa boksi, na mashine hii maanake mteja anapokuja anahitaji kutengenezewa boksi aina fulani, tunakaa chini na watu wetu wa designing, wana design mchoro wake. Maanake akishauchora kwenye either kama ni kwenye karatasi design hii au la, huo mchoro unachorwa pia kwenye kompyuta kwa kutumia zile software za kutengenezea. Baada ya hapo faili linachukuliwa kama kwa namna hiyo. Ukishawekwa faili hapo kwenye kompyuta yako, maanake hii kompyuta inakuwa imeunganishwa na mashine yetu hii. Kwa mashine hii kwa kutumia control ambayo iko maeneo haya, inaweza kucontrol movement za mashine nzima kulingana na mchoro ambavyo kama unavyoonekana design yako kwenye kompyuta. Kwa tunategemea vipimo vile ambavyo tumevipima kutokana na design yetu, tupate box ambalo ni very accurate, box ambalo alitofautiana na box jingine. Kwa mabox yote yatakuwa yanalingana vizuri katika ubora vizuri. Kwa kutumia mashine hii itakatia na kutoa kipande hiki cha box ambacho kitamaliziwa kwa kuweza kukunjwa tu na watu wanaofanya ile assembling ya mwisho na kupaki tayari product yako ambayo ni kifungashio aina ya box na kuwa imekamilika. Mashine hii maana yake kwa kuwa ina flexibility ya ili eneo, inaweza kutengeneza box la ukubwa tofauti tofauti. Inaweza ikawa mtu anahitaji box dogo. Mfano mzuri ni kwamba unakuta wajasiriamali hao wadogo wanaanza na product labda 3 tu au 4, anataka apeleke design yake akaangalia inafitije. Maana yake kwa kutumia mashine hii anaweza kupata hiyo fursa ambayo kwa saa 7 8 za box kwa design kwa mara moja.
Wabunifu ni wachanga kama vifaranga, wanahitaji kuatamiwa.
Vijana, mimi kwanza niwapongeze sana sana kwa commitment mliokuwa nayo mpaka mkafikia siku ya leo hapa mnamaliza hayo mafunzo, na tunaenda sasa kuona namna gani na mtaweza kufikia kwenye hatua halisi sasa ya utatuzi wa hii changamoto. Kuna vijana wengi sana, kuna juhudi nyingi sana zimefanyika kwa vijana kama nyinyi na kwa gharama tofauti mbalimbali, lakini bila kufikia malengo. Lakini nyinyi tunaona kwamba kile kilichotarajiwa ndio tunaenda kukifikia. Hiyo ni hatua muhimu sana, sio tu kwenye jamii zetu ambazo changamoto zile ambazo zilibainika mnaenda kuzitatua, lakini kwenu nyinyi pia, kwa sababu kupitia bunifu zenu hizi mnaweza mtaenda kujiajiri, kuajiri vijana wenzenu na kujipatia kipato, pamoja ikiwemo na kuiletea nchi yetu mapato mbalimbali kulingana na hiyo huduma mliokuwa mnaifanya. Mimi niendelee tu kuwasisitiza kwamba msikate tamaa, hakikisheni kwamba hiki mlichokianza Mkifikie. Na kwa wale kwa mfano watakao wanahitaji mitaji kwa ajili ya kuendeleza sasa hizo bunifu, tuko hapa tunashirikiana, tutaelekezana namna ya kufanya ili muweze mkatengeneza hizo business plan zitakazo wafanya mpate hiyo mitaji ili muweze kuendeleza hizo bunifu zenu, kwa sababu hilo ndio lengo la serikali, kupata aina ya vijana kama nyinyi. Hebu fikiria kwamba aina ya program kama hizi tungezitumia muda wote huo kuunganisha na zile hela zinazotolewa na kwa halmashauri, mnapata mitaji, mnafanya kama hiki mlichofanya, tungekuwa wapi sasa hivi? Kwa sababu ukiangalia toka zile hela zianze kutolewa mpaka sasa hivi ni karibu bilioni zaidi ya 150 ambayo imetolewa kwa vijana. Ni hela nyingi sana ambayo serikali imetoa. Lakini je, impact tunayoiona katika jamii ni sawasawa na kiasi cha hela kilichotolewa? Kwa changamoto kubwa pia ilikuwa namna ya kuandaa vijana watakaopata hiyo mikopo, nini waende kufanya waweze kutimiza malengo yao. Kwa hiyo ndio maana kama nilivyowaambia awali, changamoto ikawa kwa sababu vijana hatujawaandaa. Kijana akiambiwa kachukue hela hawezi akakataa, na akienda kuchukua, kwa sababu hakujiandaa, anachukua ile hela afu anaenda kula raha. Sasa mwisho wa siku malengo ya ile program na malengo ya kijana mwenyewe yote yanakuwa hayajafikiwa. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba wenzangu, taasisi wezeshi ambazo zimeshiriki katika kuwaendeleza pamoja na serikali, tuendelee kushirikiana katika hii hatua iliyobaki, ili basi malengo yetu ya kuwaendeleza nyinyi vijana yaweze kufikiwa, ili mwisho wa siku sasa tuanze kufaidi matunda ya bunifu zenu na tuweze kutatua changamoto ambazo zinatukabili katika jamii yetu. Kwa hiyo mimi sina zaidi, nipende tu kuwashukuru wote, lakini zaidi kuwapongeza ninyi vijana kwa kutuonyesha nini maana ya kuwa kijana, kwa sababu vijana ndio mnatuongoza sasa, hasa kwenye ubunifu, kwa sababu uthubutu wenu, ari ya ubunifu mlionayo na energy mlionayo inaweza ikatufikisha mbali zaidi kama taifa.
Kila safari huwa na mwisho wake, na mwisho wa safari ya wabunifu ni matunda ya bidhaa zao na utatuzi wa changamoto kwenye jamii. Kwa leo tunaishia hapo. Asante sana kwa muda wako. Tukutane wiki ijayo.